Na wakati taifa na ulimwengu mzima kwa jumla ulipokabiliana na tandavu ya korona, familia moja mtaani Tena jijini Nairobi ilikuwa ikikabiliana na ugonjwa ambao ulikuwa tishio kwa maisha ya mtoto wao wa kiume. Jones Baraka alikuwa amepatikana na ugonjwa wa ini usio wa kawaida na familia yake ikalazimika kuchangisha shilingi milioni 5 zilizohitajika kwa matibabu yake ng'ambo. Na sasa baada ya safari yake changamoto si haba, mtoto Jones Baraka ambaye sasa ana mwaka 1 na miezi 10 anaendelea vyema na matibabu kupitia kwa msaada wa wahisani. Ben Troy Njue na taarifa hiyo.
Familia moja jijini Nairobi imewaomba wahisani kuisaidia kupata shilingi milioni 5 kuwezesha mwanao wa kiume wa mwaka mmoja kupachikwa ini nchini India.
Jumamosi tarehe 30 Oktoba mwaka jana, Habel Mwangi na mkewe Lydia Anyango waliangaziwa kwenye runinga ya taifa KBC Channel 1 wakiomba usaidizi kutoka kwa wahisani ili kuweza kumpeleka mwanawe Jones Baraka ng'ambo kwa matibabu kubadilishwa ini.
Unafaa kupeleka mtoto India akafanyiwa transplant. So from there ndio ilini hit, ilituhit kabisa, ndio sasa tukaanza kufikiria what do we do.
Yapata miezi 8 baadaye, na baada ya kupitia changamoto si haba, familia hiyo inayoishi jijini Nairobi imerudi kuelezea ufanisi wao na kutoa shukrani za dhati kwa Wakenya kwa kusimama nao wakati walihitaji msaada wao zaidi.
I communicated to KBC Channel 1 via Messenger, Facebook, and then they replied my message and they gave me appointment. We managed to raise around 1.8 million by within two to 3 weeks. Kenyans are real givers. Huh? Kenyans, actually, guy, I can't explain the feeling. We paid all the bill, huh? And we managed to pay the flight. We managed to buy medication worth 200,000 Kenyan shillings, huh? For a whole year. It was the Kenyan spirits. Walitusaidia kabisa kabisa kabisa. And we thank each and every one of you who came through for us, for baby Baraka.
Baraka na wazazi wake walirejea nyumbani baada ya miezi 4 nchini India.
Saizi hata kukula, unaona tunakula tu vizuri peke yetu. Yani he can hold something like, niseme tu ako tu normal kabisa kama watoto wengine, na ame catch up na milestones zake, ame catch up na growth. Like ukimwona na kids of his age, ako completely okay.
Na huku mtoto wao akiendelea na matibabu, familia hiyo sasa imeanzisha shirika kwa nia ya kuwasaidia wengine wenye mahitaji sawia.
We came up with this organization called Live a Life for Children, at least to find other parents who are going through the same situation we are going through. At least now we are in the right position. We can advise them, we can tell them what we've gone through, we can share our problems.
Ben Troy Njue, Darubini Wikendi.